Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nun wal qalami wama yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wa innaka la ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin adhim. Sadaqallahu alazim. Watukufu wa Islamu, ninayusia nafsi yangu yenye mapungufu, bila kusahau kukusieni ndugu zangu watukufu wa Islamu katika jambo kubwa kabisa la kumwogopa Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mimi pamoja na wewe atujalie kuwa ni watu wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutalieleza jambo kubwa kabisa, jambo ambalo ni ukamilifu wa imani, jambo ambalo mwenye kusifika nalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatoa ahadi kwamba mtu mwenye sifa kama hizo atakuwa pamoja naye peponi, jambo ambalo katika umma mujtamaa wetu wa Kiislamu sehemu kubwa limeondoka, jambo la akhlaqi, jambo la tabia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu mbalimbali kutokana na tabia zake, ikapelekea kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama watu kutoka katika ujahili kuingia katika imani ya tauhidi, kumwabudu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu kubwa watu aliwavuta kwa tabia yake iliyokuwa njema, kitu ambacho katika zama zetu, mujtamaa wetu, katika miamala yetu jambo hilo hakuna kabisa. Lakini tukiangalia watu wa mavazi, alhamdulillah, watu wa makanzu tunakutana nao, sunna za ndevu, vilemba, ibada ndo usiseme usiku na mchana. Lakini kwenye akhlaqi, kwenye jambo la tabia, jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura tuliyosoma, Maalu shahid, Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia njema. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na mwenendo wake, namna anavyoishi na watu. Swahaba mmoja anasema, ma raani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa wabatasama fi wajhi, anasema hajawahi kuniona mimi mtume wa Allah, hajawahi kuniona mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama isipokuwa mtume wa Allah alikuwa anatabasamu katika uso wake. Sahaba huyu amekutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu mzuri, sehemu za vita, sehemu zote amekutana, na anasema kila akiniona mtume wa Allah lazima sifa yake kwanza, mtume wa Allah sura yake inaonyesha bashasha kwamba amekutana na Muislamu mwenzake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kutabasamu katika uso wa ndugu yako ni swadaka. Jambo hilo sehemu kubwa limepotea. Mtu Muislamu mwenzake akimwangalia usoni mpaka anamwogopa, namna alivyokuwa serious. Mtu hataki kabisa azoeleke anapokutana na Waislamu wenzake. Jambo la kwanza kabisa tena kutabasamu ni funguo mkubwa kabisa ambao unapenya katika moyo sehemu yoyote, hata kwenye madaraka ya serikali ukatabasamu ukaonyesha ucheshi, watu watakupenda, utakuwa mtu mzuri sana. Malaika wa motoni tu peke yake ndo amesifiwa na sifa ya kuto kucheka, hataki kuzoeleka kabisa. Lakini mimi na wewe ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatuambia tuishi kwa tabia zake, mimi na wewe tunatakiwa tuishi ndani ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Kuna Waislamu ukiangalia unaogopa kabisa. Angalia swahaba huyu amekutana na Mtume mpaka kwenye vita, lakini anakuambia maraani, hajawahi kuniona mimi Mtume wa Allah, sijawahi kumuona Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala illa wabatasama fi waji, isipokuwa Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anatabasamu. Ndugu zangu katika imani, ibada na tabia ni kama kanda mbili, huwezi kuvaa kitu kimoja. Ukisifika sana katika tabia lakini ibada hakuna, abaa mansura. Lakini pia ukisifika sana katika ibada, unaswali sana usiku kucha, we mtu wa ibada, kusoma Qur'ani, unafunga, lakini angalia katika familia yake, wake zake, watoto wake wanamwogopa kama ameingia simba ndani. Marafiki zake akiingia msikitini kwenye kamati, akikaa watu wanamwogopa. Ajali hapa nipo na nani? Lazima tuishi na watu kwa tabia zetu, tusiishi na watu kwa tabia zao. Tabia yetu ni tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sikiliza maneno ya Mtume, anasema inna, tena akatumia nuni tauqidi thaqila, akaanza nayo kwa maana Mtume wa Allah anatuonyesha uzito wa aliyajua jambo hilo. Anasema inna min ahabbikum ilayya wa akrabikum minni majlisan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa. Anasema hakika katika wale watakuwa karibu na mimi. Sikiza maneno ya Mtume, anasema wale ambao watakuwa karibu na mimi. Tena Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, angalia yatakuwa jirani mtu huyo. Inna min ahabbikum ilayya, hakika yule mimi ninaompenda sana, mapenzi yangu nimewekeza kwake. Wa akrabikum minni majlisan yawma alqiyama, na atakuwa karibu na mimi siku ya Kiyama. Mtume aingie katika pepo ndogo ndogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia katika pepo za juu Firdausi. Anasema inna min ahabbikum ilayya, hakika katika wale ambao mimi ninawapenda, wa akrabikum minni majlisan yawm alqiyama, na watakuwa karibu na mimi katika pepo za juu siku ya Kiyama, ni wale wenye tabia mzuri. Allah, Mtume wa Allah kusema watu wenye kuswali sana. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa darasani, anakuja sahaba, Mtume anawaashiria, anasema mtu fulani mtamwona sasa hivi anaingia mtu wa peponi. Akaingia yule sahaba. Siku ya pili, siku ya tatu, maswahaba wengine wakaona wivu, inakuwaje sasa huyu kila akiingia Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni mtu wa peponi. Sahaba mmoja akajifanya yeye kagombana na familia yake, kagombana na baba yake, kagombana na wazazi wake, akaenda akamuomba alale naye aone uchamungu wake, huyu bwana ana uchamungu gani? Kila siku Mtume wa Allah anambashiria pepo, anambashiria janna, ana uchamungu gani anaofanya? Kwa maana mchana tunaona ibada zake ni za kawaida tu, anaswali swala tano, kafanya hivi kafanya hivi, mambo ya kawaida sana. Tena hata mimi nimemshinda katika mambo ambayo anayafanya mchana. Akaenda kwao akamlalamikia, kakubali kulala naye siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, au ni chochote zaidi. Usiku anaamka anaswali raka mbili amelala, anaamka kaswali raka mbili amelala, ana chochote kile ambacho anakifanya. Huyu bwana ambaye amekuja kufanya upelelezi mle ndani anaona mimi mbona ibada zangu kubwa, lakini Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi kunibashiria pepo kabisa. Yule bwana siku ya tatu anaondoka, akamuita yule bwana. Wakati anaondoka akamwambia, bwana njoo, mimi bwana nilikudanganya, sijagombana na babangu, sijagombana nani wala na nani, nimekuja kuchunguza. Kila siku pale tunakaa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila siku anakuonyesha wewe ni mtu wa peponi, una amali gani ambayo unaifanya? Sikiliza maneno yake, anasema mimi kwanza nikilala katika moyo wangu na kuwa sina kinyongo na mtu yeyote. Na asili ya maisha, ukitaka kuishi vizuri bila matatizo, ukitaka kunenepa, ukitaka kunawili, kwanza ondoa vifundo katika moyo wako. Lazima uwe na moyo msafi. Ibrahim katika Qur'ani Allah ananukuu maneno, anamwambia ya Rabbi la tuhzini yauma yabathuni, ya Rabbi usinifedheshe siku ya kufufuliwa viumbe, siku ambayo yauma la yanfau malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Anasema ya Rabbi usinifedheshe siku ya kufufuliwa watu, siku ambayo mtu haitomfaa mali yake, awe na mabilioni, ana watoto wangapi, haitomfaa illa man atallaha, isipokuwa yule atakaye kwenda kwa Allah biqalbin salim, kwa moyo uliokuwa salama kabisa. Moyo uliokuwa salama huwezi kuishi kwa watu wenye tabia za chuki. Watu lazima wapendane. Muislamu unamjua usimjue, lazima umsaidie, lazima utabasamu, lazima umpende, na kama kuna kitu kimekukasirisha kama mwanadamu lazima ukiseme, ili mradi nyoyo zikae sawa sawa kabisa.
Siku moja Ibrahimu alayhi salamu, kwanza yeye alikuwa na wakilimu sana wageni Nabii Ibrahim, ikapelekea akaandika katika nyumba yake kwamba yeye anawakilimu wageni. Watu wakitoka huko wanakotokea, wakifika pale kuna ujamaa mkubwa sana, hujajitambulisha na kujua kujui, lazima utapata chakula kwake. Siku moja akaja majusi. Majusi ni wale watu ambao wanaabudu moto dhilimani. Kafika kampa kile chakula kala. Wakati anakula, Ibrahim katoka kaingia ndani, anarudi anamwona yule bwana anakula na mkono wa kushoto. Ibrahim kakasirika hasira kubwa sana, kamfukuza. Angalia yule majusi anaabudu moto, amwabudu Allah, anaabudu moto, mshirikina mkubwa, lakini akamfukuza Nabii Ibrahimu alayhi salamu. Taarifa zile zikafika mpaka kwa Allah. Allah akaghadhibika na jambo lile, akamtuma malaika Jibril aende akamtolea salamu, lakini pia akamlaumu kwa nini amemfukuza yule bwana. Akaenda mpaka kwa Ibrahimu akamwambia, jambo la kwanza na kutolea salamu, Allah nakusalimia, lakini jambo la pili, Ibrahimu, yule bwana umemfukuza, huu mwaka wa 40 Allah anampa riziki, hajamchoka hata siku moja, pamoja amwabudu yeye. Amekula chakula chako masaa mawili sekunde mbili, muda mfupi tu Ibrahimu unamfukuza. Ibrahimu akamkimbilia yule bwana akamweleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenikasirikia juu ya jambo lile. Pale pale akaona Uislamu kweli ni dini ya kweli, akatamka shahada pale pale, yule akaingia katika dini ya Uislamu. Tabia mtu inamuingiza katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio ukamilifu wa imani. Akmalul mu'minina, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akmalul mu'minina, mtu ambaye amekamilika kiimani, kwa maana ukimuona unajua kabisa yule ni mtu wa imani, yule ni Muislamu wa kweli. Anasema ahasinukum khulqa, ahsanuhum khulqan, yule mtu mwenye tabia mzuri. Yaani ukimwona mtu anaswali usiku kucha, kafanya nini, kafanya nini katika muonekano wake wa dini, lakini ana tabia mbaya. Hakuna mtu mwenye chuki kama yeye, hakuna msengenyaji kama yeye, hakuna mfitinishaji kama yeye, hakuna mwanga kama yeye, tabia zote chafu kabeba yeye. Anasema huyu bado ukamilifu wa imani hajaupata. Ibn Qayyim anasema ad-dinu huwa al-khulqi faman zada alayka fil akhlaqi zada alayka fit tadayyun. Dini bwana ni tabia, sikudanganye mtu. Mtu akikuzidi kwa tabia, kamka asubuhi jeneza lile akalifuata akaenda kuzika, anawasalimia wakubwa, anawasalimia wadogo, hata kama yeye anaswali swala za faradhi tu, swala za sunna swali, huyo amekuzidi wewe katika dini, swali usiku kucha. Alikufa mama mmoja, anapelekwa makaburini, maswahaba wanaangalia, anapewa sifa Mtume sallallahu alaihi wasallama, anasema ya Rasulullah, unamuona mama yule alikuwa anaswali, alikuwa anafunga, anafanya mambo mengi vya kheri, lakini alikuwa na kasoro moja tu ya Rasulullah. Mtume anauliza kasoro gani? Anasema yule alikuwa ana wauzi majirani zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innaha finnari, hakika yule ni mtu wa motoni. Angalia, ameshikamana na ibada zote ambazo wewe leo tunakuja kuswali hapa, lakini kwenye tabia kafiri kitu kidogo sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia ni mtu wa motoni. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tabia njema. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tabia za kutabasamu mbele za watu. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie hali za kidini na hali za kitabia ili tuwe pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. ثم الصلاة والسلام على نبينا Muhammad المصطفى وعلى آله وصحبه الكرام الشرفاء. أوصيكم ونفسي في هذه خطبة الثاني. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo kubwa kabisa la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, muda umekwenda sana, lakini maudhui ya hutuba yetu ya leo tumelizungumzia jambo kubwa sana kwa watu wenye akili lilizokuwa salama.
Jambo ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaliegemeza kutumwa kwake kote, amekuja kulitengeneza jambo hilo. Akasema Mtume wa Allah, bu'ithtu liyutammima makarima al-akhlaq, kwamba mimi nimetimilizwa, mimi nimekuja duniani kwa ajili ya kukamilisha tabia njema. Mtume wa Allah alitimilizwa na tauhidi, watu wasiabudu masanamu. Mtume wa Allah alitimilizwa, alitumwa kwa ajili ya mambo mengi sana, lakini kwa kusisitiza na kutia uzito mkubwa kabisa, watu wakawataka wajengeke na tabia njema. Leo dini inaharibika kwa sababu ya tabia hakuna. Ibrahimu, yani tabia kama jengo. Ibrahimu alikuja kaeka msingi, mwingine kaja akafanya hivi. Mtume wa Allah ndo kaja kumaliza kila kitu, kaeka gypsum, kaeka feni, kaeka kila kitu. Kwa maana Waislamu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wanatakiwa waishi katika menendo kama hiyo. Tushike kaida, tuishi na watu kwa tabia zetu, tusiishi na watu kwa tabia zao. Ikiwa wewe utaishi na watu kwa tabia zao, basi tabia za ulimwengu mzima utakuwa umezichukua wewe. Mtu kakusengenya na wewe unamsengenya, mtu amekutukana na wewe unamtukana, mtu kakuchukia, basi tabia mzima, dunia mzima, tabia zote utakuwa nazo wewe. Tabia za Mtume Bwana za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilikuwa tabia ya upole, tabia ya wema, tabia ya kuwasalimia watu, mpaka ile yani muonekano wake tu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ikasababisha watu kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-dinu huwa al-khulqi, ndugu zangu, dini ni tabia. Faman zada alayka fil akhlaqi zada alayka fit tadayyun, aliyekuzidi wewe kwa tabia mzuri amekuzidi katika dini. Lazima ulifahamu hilo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo kudwa wetu, ndo kiongozi wetu. Tumwangalie Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyokawa anamiliana na watu. Mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwekezwa mapenzi makubwa sana na watu kwa sababu ya tabia. Siku moja, kisa maarufu sana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila siku anafagia uwanjani pale nyumbani kwake, anaondoka. Akitoka kabla hajawa Muhammad, kabla hajapewa wahai, kwa maana alikuwa tu anaitwa Muhammad kabla hajawa Rasulullah. Tabia zake alianza kuonyesha mapema sana. Anafagia, watu wanakuja kutia uchafu, kila akifagia yule mtu anakuja kutia uchafu. Siku moja Allah subhanahu wa ta'ala akampa maradhi yule bwana, kaumwa sana. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kafanya usafi, anaona hakuna uchafu kama siku zote. Akatoka akaenda kwa yule bwana akamsalimia. Kwanza anaingia tu, yule mtu anastuka, amejuaje kama mimi naumwa? Akamsalimia katika dukuduku alilokuwa nalo, akamuuliza ya Rasulullah, akamuuliza e Muhammadi, tumesema kabla hajapewa utume, akamuuliza e Muhammadi, umejuaje kama mimi naumwa? Akasema leo nimefagia, nimetoka narudi, naona uchafu hakuna leo. Akastuka akasema, kwa maana unajua Muhammad kwamba mimi ndo natia uchafu katika nyumba yako? Akasema najua. Pale pale akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka ya Muhammadu Rasulullah. Akatoka akatamka shahada, akasilimu, akaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya tabia. Leo angalia makundi makundi tuliokuwa nayo, mtu unamsalimia kwa bashasha kabisa, mtu anakuambia tu salamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekemea sana, tena anasema mtu asamehewi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akionyesha kifundo baina ya Waislamu na Waislamu, eti kwa sababu tumepishana katika madhehebu, eti tumepishana, sisi tunafanya hivi, wao wanafanya hivi, ndio imekuwa chuki, imekuwa ugomvi mkubwa sana. Mtume wa Allah anatuambia la yahillu almuslim, haifai kwa Muislamu an yahjura akhahu, kugombana, kumwama ndugu yake, fauka thalathi layali, zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani, wanakutana, fayuridhu hadha wa yuridhu hadha, huyu anampuza huyu, hao watu wa mashebwabu hao watu wa bida hao watu wa mpunga, sio watu wa nini, makhulafi hao, huyu anampuza huyu, anampuza huyu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema la yahilu, haifai kabisa. Fayuridhu hadha wa yuridhu hadha, akasema khairuhuma, mbora wao kati ya wawili hawa, alladhi yabda'u bisalam, wa kwanza kuanza na salamu. Bwana anajua kabisa yule mimi ananichukia, anipendi kwa sababu ya sehemu niliyokuwepo, kwa sababu ya manhaji yangu, lakini ukaamua kujitoa tu bwana, kila ukikutana naye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa unamsalimia, ile dhima inaondoka kwako. Ndugu zangu katika imani, muda umekwisha sana, lakini jambo kubwa sana ambalo leo tunakumbushana ibada, alhamdulillah, tunaona makanzu Watu wanaswali angalau Ijumaa hadi Ijumaa, alhamdulillah, watu wanafanya ibada, lakini kwenye tabia lazima tukajenge. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanarudi. Leo mtu akiingia nyumbani kwake kama ameingia jambazi, watoto wanaenda kujificha kwenye mavungu, wanaogopa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuwe na tabia njema. Tutakapofanya ibada tabia njema hakuna abaa mansura, Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kututesa. Ikiwa tuna tabia njema hakuna ibada itakuwa sawa na hakuna. Pia tunatakiwa tuwe na tabia mzuri, lakini pia tunatakiwa kwenye ibada tusimame vizuri. Kila mmoja anayejua thamani yake. Hakuna mwanadamu anampenda mtu zaidi ya nafsi yake, hilo linajulikana. Lakini usionyeshe kwa watu kwamba wewe ndio wewe kwa sababu ya madaraka, labda kwa sababu una pesa, kwa sababu ya jambo fulani. Wanadamu wote sawa. Tutakapojengeka kuwa na tabia mzuri, tukawa tunasalimia, tukawa tunaamiliana na watu vizuri, na ibada zetu zinaenda vizuri, moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuweka katika pepo yake tukufu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi.